Haleluya. Okay. Kama ambavyo nimesema hapa kwamba kuna mtego wa kwanza ambao unaingia humu panya vizuri, lakini baada ya kula hawezi akatoka, atabaki akiwa hai, na ametega mtego ana uwezo wa kumfanya chochote ambacho anataka kumfanya. Lakini mtego wa pili ni kunasa na kufa hapo hapo. Lakini kuna mtego wa tatu, atakula, ataendelea kupiga misele na atakufa mdogo mdogo. Na ndio hii mitego ambayo shetani amekuwa akiitumia kwa Wakristo na ametugeuza kama panya kuweza kutuwinda na kutunasa kwa kutumia mitego kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa tuliposoma kwenye Yohana 10 mstari wa 10 ile a, Yohana 10:10 a, tumeona dhumuni la kwanza la shetani kufanya nini?
Kuiba.
Ni kuiba. Sasa huyu panya huyu akishaingia mahali hapa, wewe ambaye ndio mwenye mtego unaweza ukamchukua ukampeleka kokote unapotaka, iwe mkoani, iwe kwenda kumuuza kama ana biashara anauzika, au unahitaji kumtumia kwa ajili ya kufanya mboga. Lakini pia kuna wataalamu ambao wanamtumia kwa ajili ya utafiti, kupima TB, kukagua madawa ya kulevya, kukagua mabomu. Panya wamekuwa wakitumika. Sasa shetani anaweza akakuiba mzima mzima ulio na akili zako, na akaenda kukutumia kwenye kupima TB, akakuchukua kwenda kupima mahali kwenye madawa ya kulevya, akakutumia kwenda kupima mahali kwenye mabomu. Haleluya.
Amen.
Ni mzima na akili zako, lakini shetani anaweza akakuiba, na tunakuona mwenzetu unapiga misele vizuri, unavaa unapendeza, lakini tayari shetani ameshakuiba na anakutumia mahali ambapo ni kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajipima, unaweza ukajiona wakati ule umeokoka ulikuwaje na leo hii ukoje? Je, bado uko pale pale au umeshaibiwa? Bado uko pale pale au umeshaibiwa? Haujaibiwa. Vizuri. Lakini katika namna hii shetani anachokufanya anakutoa kwenye lile kusudi ambalo Mungu alikukusudia kuweza kukaa kwalo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tulisoma wakati ule kwenye kitabu cha Yeremia ya kwamba Mungu alimuumba Yeremia na kumweka kwa makusudi ya kuwa nani? Nabii. Na kiwango cha unabii wake ni kiwango cha unabii wa kimataifa. Kwa hiyo kama Yeremia angeweza kuwa futibora moja maarufu duniani kama Messi na Ronaldo, huyo tayari alikuwa ameibiwa. Angebaki na sifa kubwa duniani kama ni futibora mkubwa, lakini kumbe tayari anapima TB mahali, lakini kumbe anapima mabomu mahali, lakini kumbe anapima madawa ya kulevya mahali, lakini jamii inamuona ni mtu ambaye amefanikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa ndani ya kanisa tuna huduma nyingi, tuna huduma nyingi, lakini kwenye hizo huduma watu wengi wameibiwa. Chukua tu mfano mdogo kwenye kipengele cha uimbaji, kwenye kipengele cha uimbaji ukiangalia na kusikiliza historia za waimbaji wengi Wa muziki wa kidunia walianzia mahali fulani madhabahuni, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, hatimaye wamejikuta hapo huko. Utakuta ni wasanii wakubwa maarufu, lakini kumbe kuna mahali walianza na Mungu, na shetani akaona hiki chombo hiki, akaweka mtego wake vizuri, bonge ya pesa, donge nono, mshiko mrefu, mkataba wa maana, akaingia mkenge, na tayari baada ya kuingia humo mtego ukakamatwa, akaenda kutumikia kusudi lingine mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hiyo ni kwa waimbaji, lakini hata sisi wenyewe kuna vitu vingi ambavyo Mungu amepandikiza ndani yetu, lakini hatuviishi na kuvifanyia kazi kwa sababu kadha wa kadha. Inawezekana shetani akuletea biashara au kazi yenye mshiko mzuri na ikakubana na kukunyima nafasi hata ya kwenda ibadani mpaka Jumapili wewe uko busy na unaona pesa unazipata kweli kweli. Kweli pesa unaona unazipata na maisha yanaenda vizuri, lakini tayari kwenye kusudi wewe umeshaondoka, tayari umeshaibiwa na shetani, unatumikia mahali kwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unakuta unapatia majukumu fulani na unaona anafaa kabisa, lakini kwa sababu anazijua mwenyewe anasema, mimi hapana, mimi haya. Sasa kuna mtu ambaye of course ndani yake anaona hii hapana, pengine labda kuna nafasi ya kujiandaa kwanza, lakini kuna mwingine ana majukumu fulani ambayo anajua akichukua hii nafasi atashindwa kufanya hayo majukumu mengine, na hapo tayari huyo ameshaibiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haya, tuangalie mtego wa pili. Mtego wa pili huu wenyewe haina kulemba. Huu ni papo kwa hapo mnamalizana. Huu ni hapo kwa hapo mnamalizana. Huu mtego wa shetani anautumia ni kuua. Na katika kuua huko anaua katika namna hizi. Anakuua kiroho na anakuua kimwili. Sasa unaweza ukawa wewe ni Mkristo jina. Mkristo jina. Mkristo namna gani?
Jina.
Mkristo jina. Unabakiza tu sasa mimi ni mshirika wa mahali fulani. Lakini ukiangalia ile quality na qualification za kuwa mshirika kweli hauna tena. Hauna tena. Wewe umeshakufa kabisa. Lakini kuna mahali fulani shetani alikuwekea nyama fulani na ukaishobokea, na baada ya kuingia mahali hapo shetani amekuminya na umefia pale pale. Biashara imeisha. Lakini unaweza ukafa kimwili, ukafa kimwili kabisa, ukafa kimwili kabisa. Kuna tukio moja mimi sitakuja kulisahau. Kuna mtu mmoja aliingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini huyo mtu wa kiume alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara haramu. Na siku ya siku huyu mtu wa kike ambaye kwa sura ya nje ameokoka, kwa sura ya nje amefanya nini? Ameokoka. Ikatokea ameenda kwenye appointment na huyo mtu nje ya makazi yanapofahamika. Yaani kama mtoke hapa mwende labda na ndizi mkatoane out huko ambapo kuna wachungaji wale wapendwa wanaofahamu. Na baada ya kufika pale, yule mtu ambaye amefanya tukio na alikuwa anatafutwa, na akawa amekutwa akiwa na yule mtu aliyeokoka, na walikuwa ni wananchi wenye hasira kali, si mnafahamu? Yule bwana alifanikiwa kuchomoka, akachoropoka, akabaki yule wa kike. Si wamekutwa pamoja? Maana yake katika ile jamii kwa wakati huo uliosemeka, wote hawa ndio biashara zao hizi hizi. Na yule wa kike alianza kupata kipigo cha mwizi, kipigo cha mwizi. Ashukuriwe Mungu, akatokea baba mmoja ambaye aliyemfahamu na kuingilia kati lile jambo, na yeye kumkingia kifua, jamani, msimpige, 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 namfahamu huyu.
Namfahamu vizuri, mpaka kwake napajua. Jamani, huyu mtu ni wa mahali fulani, wala sio mwizi, wala hawezi kuwa na tabia kama hizi. Lakini tayari shetani alikuwa ameshampata vizuri sana. Angekufa kwa tukio la mwizi. Mpendwa, amekufa mahali kwenye tukio la wizi, tayari mtego umemnasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa mtego wa tatu, huu ni ule ambao mtu anakufa mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mpendwa kanisani anakuja vizuri kabisa, mwanzoni fire fire, moto mzuri nini kama kawaida, kwenye huduma huku na huku hakosi, lakini mara tu kidogo kidogo, mara kwenye vipindi anaanza kuchelewa, mara kwa kuchelewa, mara haji kabisa. Alikuwa haji kabisa, mara anaanza kunena kinyume na mafundisho, anaanza kunena kinyume na washirika, anaanza kunena kinyume na viongozi wa mahali hapo. Tayari huyo ameshakufa, amekufa, amekufa kabisa, lakini hanoki. Ukimwangalia ni panya, lakini tayari hana uhai na amekufa, amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mpendwa wa kupitia kwenda kanisani, lakini afika mahali wewe wa kumpitia. Ulikuwa kumpitia, nakwambia leo naweza kuosha vyombo, tangulia ninakuja. Haji. Ukienda, nilipata mgeni ndio maana sikuja. Mara atakwambia kuna mambo fulani ninayaweka sawa, ila tuko pamoja.
Haikeki sawa.
Huyo tayari hanuki tu, hanuki tu, lakini tayari huyo ameshakufa.
Amina.
Huyo tayari imeenda hivyo.
Amina.
Na ndio maana mimi nimeshasema kwamba natembea na slogan hizi.
Mbili.
Siko tayari mshirika ambaye nikodoa hapa apotee kizembe. Nitakufuatilia kweli kweli. Lakini siko tayari kumlazimisha mtu kukaa kwenye wokovu. Ng'ombe huwezi ukamlazimisha kunywa maji.
Never.
Sasa hizo zote mbili nitaenda nazo. Na ikifika mahali tukawa tunasalimiana sasa hizi, usishangae kwa sababu wewe tayari nimeshakutoa kwenye kundi. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kama kuna mambo unaweka sawa, wewe weke sawa. Ikishakuwa tayari tutaona. Tubaki na wale ambao ni kondoo kweli wako safari ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Maana unaweza kukaa unachoka na kuhangaika na kufuatilia watu ambao hawana mpango, tayari wako hapa. Unajaribu kuwawekea uhai, hakuna uhai huko, huwezi kuingia tena mpaka yeye mwenyewe aamue na kuzaliwa upya awe panya mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa tunaposema kwa habari ya mtego, mtego ni kitu gani? Na dakika chache tu kama 9 za kumalizia. Tunapozungumza kwa habari ya mtego, mtego ni kitu gani? Tunapozungumza kwa habari ya mtego, mtego ni kitu gani? Andika hii. Mtego ni kitu au jambo linalofanyika kwa siri. Mtego ni kitu au jambo linalofanyika kwa siri Ni kitu au jambo linalofanyika kwa siri ili kutimiza nia ya mtegaji. Ni kitu au jambo linalofanyika kwa siri ili kutimiza nia ya mtegaji. Ili kutimiza nia ya mtegaji. Sasa katika mambo hayo, shetani anapotaka kutega mtego haji kwa pupa. Anachukua wa kukusoma kwanza. Shetani anapotaka kukutega haji kwa pupa. Na ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 9, ni scenario ambayo Mungu ametufundisha hapa asubuhi wakati wa Sunday school. Sasa sina haja ya kuendelea kuishikilia sana, lakini ni habari ambayo shetani alifanikiwa na kunasa mawindo yake vizuri kabisa. Na kwenye huu mtego alichukua muda wa kumsoma mwanadamu. Baada ya kumsoma akajiridhisha ya kwamba huyu jinsi ya kumnasa ninaanzia pointi A, B, C, D. Na mahali alipoanzia ni kuangalia katika sheria za ulimwengu wa roho zinasemaje. Akaziangalia vizuri, akaona aha, ni kama vile mwanasheria unapomchukua kwenda kusomea kesi yako, anapitia kwanza mlolongo wa sheria. Sheria zinasemaje kwenye kifungu hiki na hiki na hiki na hiki. Anapoenda kusoma kwenye kesi, anajua anakuchomoa vipi kwenye hiyo kesi. Shetani na yeye akaangalia na kuona aha, hawa watu wamepewa maelekezo 1 2 3, na ili kusudi niweze kuwawini ni lazima niwafanye wakiuke kila ambacho wameelekezwa. Lakini sasa watanielewaje kiwepesi? Kwanza ni kujenga nao ukaribu. Tambua, wakati shetani anaenda kwa Hawa na kuongea naye, haikuwa mara ya kwanza. Wewe mtu aweza akaenda kutoka huko usiyemjua, anakwambia habari, mume wako ameniambia nipatie ile pesa ambayo ameweka pale kabatini. Haiwi hivyo. Ni kwanza ametengeneza mazingira amekuzoea vizuri, na hata akija anakwambia kitu fulani ni rahisi kumwelewa. Kwa hiyo kwanza alitengeneza ukaribu na huyu mwanamke. Na kwa nini atengeneza ukaribu na huyu mwanamke? Kwa sababu alijua hapa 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 ndipo kwenye tobo. Huyu ndio rahisi kunielewa, huyu ndio mwepesi kunielewa, na akishanielewa huyu tayari ataenda kumconvince na mwenzie, mambo yatakuwa yametiki. Kwa hiyo shambulizi linapokuja kwako, utaona tayari umeshavamiwa, lakini kuna mchakato mrefu umefanyika. Sio tukio, sio tukio. Unapoona watu ambao wamesimama kiroho, inafika mahali wamekufa, sio tukio, ni mchakato umefanyika, ni mchakato umefanyika. Sasa ukisoma hapa utaona kuna vitu ambavyo shetani aliviangalia kwanza. Kwanza aliangalia sheria zinasemaje, akaona okay, hapa ndipo kuna katazo la kutokula mti huu ambao wamekataza wa katikati. Kwa hiyo kinatakiwa ni kuwafanya hao watu wale, na ili kusudi wale, ninaanzia wapi? Ninaanzia kwa mwanamke. Na mwanamke nimwambiaje? Ninamwambia kwa habari ya siri iliyoko nyuma ya hiki kitu, wakikila kipi kinatokea. Kwa hiyo akampatia maelezo ya ushawishi ya kuvutia na kuona kumbe nikifanya hili jambo kuna matokeo mazuri ambayo nitayapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa tuangalie maandalizi ya shetani. Maandalizi ya shetani. Tutamalizia na kipengele hiki cha maandalizi ya shetani. Shetani anapokukuta wewe Mkristo hakurupuki, ana maandalizi. Anafanya maandalizi. Anafanya maandalizi. Kama huyu mtu anayetega panya, kwanza anaangalia, namtaka panya wa kula, namtaka panya wa kumtumia kwenye shughuli zangu, namtaka panya nimuondoe tu kabisa, na sitaki humu ndani labda aninukie. Kwa hiyo malengo yanaangalia ni mtego gani aweze kutumia. Kama anamtaka kwa ajili ya kufanyia zile experiment, hawezi akatumia hii hapa, atatumia hii hapa. Kama anataka kwa ajili ya kufanya hizo experiment, hawezi kutumia hapa kwa sababu atakufa, atatumia huu hapa. Na kama ndani yake hataki kunuke, atatumia hii hapa, hata kama pia kwenye sofa, afie jikoni, afie juu ya dari, hamna shida. Sasa na shetani Anapiga hesabu za kwamba atumie kitu gani na kwa namna gani kusudi aweze kukunasa. Kitu cha kwanza katika maandalizi anachokifanya shetani, anaangalia vitu au mambo unayoyapenda katika maandalizi. Katika maandalizi. Sasa hapo tayari ameshapita kwenye sheria za kiroho, anazijua vizuri. Na sheria za kiroho kwa mtu ambaye ni Mkristo ni kumkosea na Mungu tu. Sasa anaangalia, okay, kuna kuiba, kuna kuzini, kuna kusengenya, kuna hasira, kuna nini. Kwa hiyo anajua wewe haja kupata kwenye uzinzi. Okay. Lakini wewe friji yako haligandishi. Okay, wewe huwezi ukatongoza mahali popote ukakubali, hata mtu mwingine anakuogopa hata kukutongoza, sawa. Lakini anaangalia kwenye friji lako huko haligandishi. Aha. Kama haligandishi anakuletea ubuyu ule motomoto wa Zanzibar. Anajua tu hapo atakunasa. Sasa cha kwanza anachokiangalia, shetani atakuchunguza ni mambo gani au vitu gani unavyovipenda, ni vitu gani au mambo gani unayoyapenda. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho shetani anaangalia kwa huyu Mkristo. Sasa vitu ambavyo tunapenda tunatofautiana, si ndio? Vitu ambavyo tunapenda tunatofautiana. Ni kama vile huyu panya, huwezi ukamtegea tembele lako humu, haumpati. Huwezi ukamtegea nyanya chungu zako humu, haumpati. Weka nyama, tena kanyama kenyewe ukalosti kidogo hivi, kapate harufu harufu fulani ya amazing ya kumvuta mahali aliko aweze kusogea. Kwa hiyo hapo lazima kichwa kitulie ili kusudi kuweka kitu ambacho kinamvutia huyu panya. Wewe na kitu chochote na akaja, lazima kuna vitu vyake anavyovipenda. Hali kadhalika na sisi wanadamu kuna vitu vyetu ambavyo tunavipenda na tunatofautiana katika namna ya kupenda hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa kuwa tunazungumza hasa kwa Mkristo, na ukitaka kuangalia vizuri vitu unavyovipenda, hebu angalia kabla hujaokoka, fujo zako zilikuwa ni za namna gani? Kila mmoja ana historia yake hapa. Zingine tukiziweka hapa kama dakika 20 unaweza ukashangaa, na wewe ulikuwa hivi, Yesu amenitoa huko. Sasa hebu angalia fujo zako zilikuwa ni zipi huko nyuma, vurugu zako zilikuwa ni nini huko nyuma, na hapo ndipo kuna tobo lako, kwa sababu kilichoziba hilo tobo ni wokovu tu. Baada ya kuokoka na Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, ile kiu ya kile kitu ikakata. Na shetani anachokifanya ni kukukorofisha na hilo na hicho kizibo kilichoziba pale ndani. Kikishazibuka, wewe utakuwa balaa kuliko kabla hujaokoka. Maana yake mpaka magepo ambayo hapa nyuma ulikuwa umeyaacha utaamua kuyafidia. Na ndio maana unashangaa kuna mtu alikuwa ameokoka, lakini baada ya kupata wokovu amekuwa mbaya kuliko. Ni nini? Tobo limeshazibuka. Kile kizibo tayari hakipo. Nani kakitoa? Shetani. Kwa namna gani? Kwa mtego. Kwa mtego. Wewe ambaye sketi ilikuwa haikupiti, wewe ambaye sketi ilikuwa haikupiti, chunga sana kuwa karibu na watu wa jinsia nyingine, tena kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Utakuja tu kusema shetani alinipitia. Alikupitia, maana kama alikupitia ulikuwa safari moja, si ndio? Hawezi kwenda kisimani na mtu ambaye hana safari kwenda kisimani. Chunga sana, chunga sana. Chunga sana, chunga sana. Na usijiamini kupitiliza.
Amen.
Kuwa na mipaka. Wote wokovu unao, lakini na mwili unao.
Kabisa.
Kuwa na mipaka. Kuwa na mipaka. Sasa inategemeana wewe uko na fujo za namna gani? Mimi nazijua za kwangu na wewe unazijua za kwako. Sasa kuwa makini sana na mahali ambapo Ulikuwa na fujo zako. Sasa inaweza ikawa ni kwenye kipengele cha uzinzi na uasherati kwenye mahusiano hapa, kwamba yamkini handsome boy akiingia mahali fulani wewe hakupiti, atake asitake, kama hajakutongoza utamtongoza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu mimi nimejikuta mara nyingi tu vya kutongozwa. Sasa usiniulize nikubali au kukubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutongoza mimi nimetongoza mara nyingi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna binti ambaye yeye akiingia handsome fulani mahali fulani au mtu mgeni tu, atafanya mitego ya kila namna. Akiona mitego yake ya kujipitisha na kujivalisha nini haijafanikiwa, atampata. Atamwambia tu uhalisia kabisa. Hey, sasa chunga sana. Hilo ni moja. Lakini kuna matobo mengine kwenye habari ya sherehe. Nikisema sherehe mnaelewa? Kuna watu kitu kinachoitwa sherehe, aisee, yani akisikia kuna sherehe mahali fulani damu inachemka. Na ndipo hapo utakuta kuna sherehe ambazo hazina vichwa wala miguu. Maana kuna sherehe ya birthday, kuna sherehe mtoto anatoka, kuna sherehe mtoto si anaingia, mara si kuna mwalimu tunamcheza, mara kuna nini, yani ni ngoma ngoma vya ajabu ajabu. Lakini unashangaa muziki unaopigwa hapo, unaambiwa hapa ni birthday ya mtoto. Hii hela si bwana, angalau wangeziba hapo kwenye hilo tobo la nyumba sasa. Lakini shida ni nini? Kitu sherehe huko ndani. Yuko radhi aingie kwenye mikoba akope pesa apate hela ya kufanya sherehe. Sasa ukishaokoka na wewe ulikwenda huko, jiangalie vizuri. Na kwenye sherehe kuna mambo ya sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa mlogo wa disco. Ukisema mlogo unanielewa? Nilikuwa mlogo wa disco bara. Yaani ni disco na mambo ya disco. Sasa wale wa disco tunaelewana vizuri. Kuna disco na kuna mambo ya disco. Kwa hiyo kwenye kipengele hicho kwa kweli mimi waga ninaangalia mara mbili mbili. Haleluya. Kwa sababu najua hii ni moja ya matobo ambayo nikifanya maziara inaweza ikawa historia. Sasa ni vitu vya kuangalia sana. Shetani hawezi kukutegea kitu ambacho wewe hauli, kitu ambacho hukipendi. No. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina maana kwamba sasa usifanye sherehe wala namna gani. Sherehe ufanye, lakini isiwe mahali pa kuweza kuwa addicted kwako. Kila sherehe wewe ukosi. Na hata kama hujaalikwa utajipeleka tu. Kuwa na kadi, kusiwa na kadi, wewe utaenda tu. Na bela utashona hata kama sherehe haikuhusu. Sasa huko tayari unaingia kwenye vitu vingine. Unasema leo nenda tu kwenye sherehe, lakini huko kwenye sherehe utakuta kuna mambo ya sherehe. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wa Mwenge nisikizi huko huko kuja kuja au?
Upo.
Sasa kwenye mwenge pale, kwenye mwenge pale, kama huna sababu ya kupeleka kwenye mwenge, tafadhali usiende kwenye mwenge. Tunaelewana vizuri? Kuna mambo ya mwenge nako huko.
Spirit.
Haya. Sasa wewe nenda asubuhi, angalia kama kuna jukwaa limejengwa, angalia kule chini. Bidhaa zilizoko huko, bidhaa used. Ni makopo ya maji au ni ya nini? Wewe ukienda utayaona. Lakini ni used. Haya. Sasa kuna vitu vingine, kwa mfano kwenye masuala ya nyimbo, aidha kuimba au kucheza. Masuala ya nyimbo, kuimba au kucheza. Kama nilivyokuambia, wasanii wengi ambao ni wakubwa walianzia madhabahuni. Kuna mahali walianzia. Na ndio maana utakuta kwenye makundi mengi ya sifa na kuabudu au kwaya, swala la uzinzi na uasherati liko nje nje.
Yeah.
Swala la uzinzi na uasherati liko nje nje. Ndio uone hapo connection iliyopo kati ya kuimba na kuzini na uasherati. Kama ni kitu ambacho kinatatiza Kwa sehemu kubwa kuwa makini nacho sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini tumalizie na kitu kingine ambacho watu tunapenda, ni vitu ambavyo vinatupatia furaha, vitu ambavyo vinatupatia vibe, vitu ambavyo vinatufurahisha. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinatufurahisha. Kuna ambao watu wanapenda mpira, si ndio? Kuna watu wanapenda movie, sawa? Kuna watu wanapenda kusikiliza tu nyimbo. Unakuta yeye yakini hachezi, haimbi wala hafanyi nini, lakini kwenye kusikiliza nyimbo anapenda ile nyimbo, eh? Zile blues si za kina nini nani nani huko, Boyz II Men wale, si nini nini hizo, yani ndio vitu vyake, yani zile blues yani ndio vitu vyake, hata kama hivi, lakini ndio vitu vyake. Okay, baada ya kuokoka chunga sana, na hata kwenye swala la mpira kuwa makini sana. Uwe shabiki, angalia mipira, lakini uwe na kipimo. Kuna mahali imefika watu wanashinda kwenda ibadani kwa sababu kuna mechi mahali fulani. Na ukiangalia siku za mechi zile kalikali, Simba na Yanga, sijui kuna dabi ya nani na nani, sijui kuna Arsenal na nani, sijui kuna Manchester na nani, zile Barcelona na nani hizo. Utakuta kama uziwe ibadani unazipia. Ukiona mazingira hayo, kuna mahali ambapo tayari kuna watu wako mahali fulani. Hapa wameshaingizwa hapa, wameshaingizwa hapa, hapa, hapa. Utakuta mtu yeye yuko radhi kuangalia tamthilia hata mpaka asubuhi, lakini mtu huyo ukimwambia akae aje kusoma Biblia hawezi. Lakini mwekee movie hapo, ataangalia hata mpaka asubuhi. Mpatie kwamba aombe hata nusu saa, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Vitu tunavyovipenda tuwe na kiasi navyo. Ikifika mahali tena, wacha nikupatie kipimo hiki ukajipime nacho. Kipimo hicho ninachokupatia cha kujipima kwamba wewe umeshaingizwa humu au bado uko salama. Angalia kile kitu unachokipenda, jiwekee muda kwamba kitu hiki leo kama ulikuwa unakitumia kama sehemu ya burudani asubuhi mpaka jioni, punguza huo muda, weka hata saa moja, kwamba mimi hiki kitu kama ni mpira taangalia kwa nusu saa, angalia kwa nusu saa. Ikimaliza nusu saa ondoka au zima kama uko peke yako. Kama utaweza, jua uko salama. Lakini ukisema nusu saa hii wacha niongeze dakika 5, uko hapa, uko hapa, uko hapa. Dakika 5 itazaa dakika 10, dakika 10 itazaa saa moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna kitu kingine ambacho kimekuja sasa hivi. Hii kitu hii. Hii kitu hii. Hili ni bonge la tego. Yaani sio mtego, ni tego. Na hili tego shetani analitumia kweli kweli. Hili. Yaani ni bora acha kumiliki smartphone, rudi kwenye kiswaswadu. Kama umeshakuwa addicted hapa. Uko lazima ukose hela ya chakula lakini usikose bando. Hapa. Hapa, hapa.
Mchungaji, sasa hivi vyote shida mpaka viswaswadu.
Mpaka viswaswadu vimo. Jamani, kama hauna kujizuia muda wa kuingia mtandaoni, kule kuna Facebook, kuna YouTube, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna WhatsApp na nini na zingine. Ukisema unakaa dakika 5, dakika 5 itazaa masaa 5. Kama bando inafika mahali inaisha na mkurahisishia, unakopa. Lakini kama mtu amekuja kanisani ana sadaka ya 500, lakini kwenye bando anatumia 2000 na likiisha anakopa. Na akishakopa likishakata anatafuta hata rafiki yake au mtu fulani amuongezee. Kwa nini? Huku ndani kuna kereketa. Kuna kereketa. Lakini huyo Mwambie akae asome Biblia. Inawezekana muda huo ni wakati mambo yanaendelea huko, labda ni Sunday school asubuhi au kipindi cha Jumatano. Mtu hayuko hapo, nafikiri kwamba yuko mahali fulani, pengine ametimwa na kazi au namna gani, kumbe yuko hapa. Wa kununa yeye, wa kucheka yeye, kutabasamu yeye, yote anapoteza muda hapa, anapoteza hela, anapoteza bando. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Ninajua.